Mimi naitwa Steven George, ni mkazi wa Chamwino, mtaa Visegese. Ili linalofanyika na mheshimiwa ni jambo jema kwa sababu barabara ilishaharibika sana, mara pashatokeza hata waendesha vyombo vya moto ishakuwa kero kwao. Barabara ishakuwa mbovu sana. Sasa kwa ubora na changamoto, ili watudumishie barabara iwe nzuri, atutengenezee mitaro. Barabara inahitaji mitaro, kwa sababu mvua inavyonyesha humu humu alipochonga kwenye barabara ndio na huko mitaro ya maji kupita. Kwa hiyo mvua inakata barabara njia hii kwa sababu ya mitaro.
Naitwa Kenneth Lemba, bodaboda hapa mtaa Visegese. Kwa sisi kama sisi mabodaboda, kwa sisi kama sisi tunaona ni sawa kutubadilishia barabara kama hivi, maana barabara tuko tunateseka sentemu kama hivyo, abiria unampakia abiria anakwambia nipitishe njia nyingine, njia mbovu kama hivyo. Kwa sasa hivi kwa jinsi walivyochongea barabara, kwa sisi tumeona ni vizuri na izishie hapa. Kama wakipata fursa tuwekee hata lami kabisa, maana hivi wanachonga fika mwisho, ikikaa miezi kadhaa inarudi vile vile kama zamani.
Naitwa Meshack John Mjema, ni mkazi wa mtaa huu. Kwanza ninashukuru sana kwa hili ambalo mheshimiwa amelifanya, kwa sababu tunazo kero nyingi sana hapa, ikiwepo mojawapo ya barabara hii. Wapo wamama wajawazito, saa zingine wanashindwa, unakuta wako kwenye usafiri lakini wanapata matatizo, ukuta mwingine anajifungulia hata katikati ya barabara hivi ndani ya gari, kwa sababu barabara imejaa mashimo. Barabara mpaka imetolewa jina inaitwa Mayela kwa sababu ya nini? Ya mashimo. Kwa hiyo hicho alichokifanya mheshimiwa mbunge tunamshukuru, kwa sababu ni kitu ambacho wananchi tulikuwa tunateseka sana muda mrefu. Tungefurahia sana ikipatikana maboresho zaidi, kwa sababu ingekuwa ni vizuri sana, kwa sababu kitu kama hiki kinafanyika kwa muda, alafu baadaye hali ya hewa, maji yatakapoingia, mvua ikinyesha kubwa, inarudi hali ile ile ya Malele Road.
Naitwa Jafari Shomari. Nashukuru mbunge wetu kulisimamia hili zoezi la barabara, kutengeneza sisi barabara. Tunashukuru sana kwa zoezi hilo, ila tunaomba hii barabara moja kwa moja ipigwe lami. Tunamwomba sana mbunge wetu Abood alisimamie zoezi letu hili.